Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Nataka kusema na wewe maneno machache asubuhi ya leo, kama ambavyo Bwana ameniagiza kuja kutamka kwa wewe mtazamaji na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha Chomoza Clouds. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Leo nataka kusema na wewe kwa habari ya Mungu atupae furaha. Je, una furaha? Je, una maumivu? Je, una wagonjwa? Je, umefeli masomo? Je, unatafuta kazi ya upati? Je, mahusiano yako yameharibika na unatamani ufe? Asubuhi ya leo ninayo habari njema kwako. Mungu ninayemtumikia anaenda kukupa furaha tena. Anaenda kukupa furaha. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Nimekuja hapa kukutangazia amani ndani ya moyo wako. Nimekuja hapa kukuambia bado inawezekana. Nimekuja hapa kukuambia ya kwamba bado Mungu anakuhitaji na ndio maana haujafa. Furaha itarejea tena katika maisha yako. Mungu hataki wewe ujisumbue na vitu vya ulimwengu huu na watu na kazi na maisha. Anataka leo akurejeshe tena furaha na amani. Wafilipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 4 tunakutana na Mtume Paulo anawaeleza Wafilipi walikuwa na hofu na mashaka na huzuni na kilio, tumaini limepotea. Kama ambavyo wewe umekuja katika umeamka asubuhi hii ukawasha TV yako ukinitazama, moyo wako umeinama kabisa. Ninayo habari njema, Yesu Kristo amenituma nitamke furaha, nitamke kuinuliwa, nitamke kuendelea tena katika maisha yako. Maandiko yanasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Asubuhi ya leo nimekuja kurejesha furaha ndani ya moyo wako. We mama ambaye ukizaa watoto wanakufa. We kijana ambaye umetoka kwenye familia ambayo ina magomvi, wazazi wamefariki, we ni yatima. Wewe baba ambaye unafanya kazi ofisini lakini una vita vikali. Wewe mtu ambaye upo kwenye machimbo ya dhahabu lakini kila unapojaribu kutafuta dhahabu haupati. Wewe ambaye umepatwa na misukosuko mwaka huu tangu unaanza mpaka sasa ni mwezi wa 10, huelewi na huoni tumaini, mwaka unaisha. Bwana anakupa furaha kazini, Bwana anakupa furaha nyumbani kwako, Bwana anakupa furaha wewe ambaye umekosa kodi, Bwana anakupa furaha wewe mtumishi wa Mungu ambaye una struggle sana kumtumikia Mungu, wewe mwimbaji, wewe ambaye upo kwenye shirika fulani, unafanya kazi kipindi kirefu lakini hawakulipi pesa. Bwana anakupa furaha na kicheko na kukupa fedha tena na kukupa afya njema tena. Amesema tufurahi na upole wetu ujulikane na watu wote. Yawezekana uko mtaani, uko nyumbani kwako, furaha imepotea, uso wako umekunjamana. Mungu anataka nuru yake iangaze ndani yako tena. Amesema kwenye Zaburi ya 121:6 na ile 7, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda wewe unayenitazama, atakulinda na mabaya yote, atailinda na atakulinda na nafsi yako. Naongea na mtu ambaye nafsi yake imeumia. Naongea na mtu ambaye furaha imeondoka kabisa. Hutaki hata kujipaka mafuta, hutaki hata kuwaona, kusikia simu za wale waliokuumiza. Ameahidi jua halitakupiga mchana, maana yake umasikini, maana yake kuendelea kuteseka, maana yake kuendelea kuumia. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Usiku ndio wakati ambao adui anashambulia watu, anaua watu, watu wanafanya uovu usiku, wachawi wanafanya kazi zao usiku, lakini Mungu ameahidi atakulinda wewe unayenitazama na mabaya yote. Ninaomba uanze kufurahi. Ninaomba uanze kujua ya kwamba Mungu anataka usijisumbue na vitu na huzuni na kilio na mauchungu. Samehe, achilia. Amesema Bwana yu karibu. Yuko karibu na wewe kuliko unavyofikiri, mtu wa Mungu. Yuko karibu na watu ambao wamekukataa kuliko unavyofikiri. Anasema atakulinda na mabaya yote. Je, kuna mabaya gani yanaendelea katika maisha yako? Amenituma asubuhi ya leo nikuambie ya kwamba mabaya hayatakupata wewe. Mungu anaenda kukulinda. Mungu anaenda kuzuia huyo bosi anayetaka kukufukuza wewe kazi ambayo umeshaandikiwa kabisa barua. Mungu anaenda kukuletea watu wengine, hata kama hao wamekutapeli, wamekudanganya, wamekuahidi vitu na hawajavitekeleza. Furahi. Mungu anachokitaka kwako ni kusali na kuomba. Ni kusali na kuomba. Amka asubuhi, mwambie Mungu nakushukuru. Mchana mwambie Bwana nikumbuke. Usiku kabla hujalala mwambie Mungu nikumbuke. Amesema Bwana atakulinda na mabaya yote na nafsi yako, hiyo nafsi ambayo imechoka, hiyo nafsi ambayo imeumia, Mungu anakurejeshea furaha. Maandiko yanasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Una haja gani mtu wa Mungu? Amenituma nikutangazie na nikwambie ya kwamba anakujua kuliko unavyojijua. Ukisoma Yeremia 1 anasema tangu tumboni kwa mama yako na alikujua na nimekuita uwe nabii wa kimataifa. Mungu anakujua, yeye ndo aliamuru uwepo wako. Anataka ufurahi, anataka usihangaike na hiyo kesi, yeye mwenyewe atakushindia. Anataka usisikilize vipimo vya madaktari, yeye ni mponyaji. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipona. Anataka usisumbuke na vitu vya ulimwenguni vya muda. Anataka wewe ufurahi. Unapofurahi, neema ya Mungu, uweza wa Mungu, baraka za Mungu, ile furaha inavuta kibali, ile furaha inavuta neema ya Mungu katika maisha yako. Ameahidi atakulinda na mabaya yote, pia ameahidi atailinda nafsi yako. Hiyo familia ambayo amani imepotea kabisa, ninatamka furaha tena. Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevu za Haruni mpaka upindo wa mavazi yake. Familia ambayo mnanitazama, kuna mafarakano makubwa na huzuni imeingia kwako. Unasema mimi siongei na kakaangu, mimi siongei na shemeji yangu, hawa mashemeji zangu nilipofiwa walinikataa. Bwana anakurejeshea furaha, Bwana anakurejeshea upendeleo na kicheko tena. Usijisumbue kutafuta amani kwa akili yako, usijisumbue kutafuta fedha kwa akili yako, usijisumbue kutafuta uponyaji kwa akili yako. Mwangalie Mungu, anajua haja ya moyo wako, anajua haja ya moyo wako, anajua haja ya moyo wako. Anasema kwenye Wakolosai 3:3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Hebu leo yafiche maisha yako katika Mungu. Hebu leo ifiche hiyo aibu yako katika Mungu. Kabla hujatoka kwenda kueleza wanadamu, mimi natamka furaha, mimi natamka amani, mimi natamka upendeleo. Usijisumbue tena. Masumbuko na mateso hayatakuwa sehemu ya maisha yako. Pokea kibali na Mungu wa mbinguni akukumbuke. Baba, asante. Natamka furaha ndani ya moyo wa mtu huyu anayeangalia kipindi hiki asubuhi ya leo. Pokea furaha, pokea kicheko, pokea neema ya kuomba, pokea neema ya kusali, pokea nguvu ya kushukuru katika jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia akubariki. Shalom, shalom.
Wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.